Karibu tena katika channel yako pendwa ya TheOne Official. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante. Diamond Platnumz na mama yake Mama Dangote wamekutana na baba yake Zari the Boss Lady huko South Africa. Kikao kizito kimewekwa, lengo kumrudisha Tanzania Zari the Boss Lady, huku Diamond akionekana kuongea maneno mazito na baba yake Zari the Boss Lady. Zari akiwa pembeni makini sana kusikiliza kile ambacho baba yake anaambiwa na Diamond Platnumz. Familia hizi mbili zimekutana, familia ya Diamond Platnumz na familia ya Zari the Boss Lady. Lengo kurejesha mapenzi na mahaba makubwa ya watoto wao Zari the Boss Lady na Diamond Platnumz, ili watoto Tiffah na Nillan walelewe na baba na mama. Hii imetokea baada ya Diamond Platnumz na mama yake kuondoka Tanzania na kwenda South Africa, lengo kukutana baba yake Zari the Boss Lady. Zari alikataa kufanya maamuzi yeye peke yake, akamwambia Diamond, kama kweli uko serious, hii ijumuishe wazazi, uje uongee na baba yangu, ndipo nitaamini kama kweli umejirekebisha na unataka kurudi kwangu. Mimi sina tatizo, kwani napenda pia watoto wangu walelewe na baba na mama. Pia wanakupenda sana wewe baba yao Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz ameonekana kuongea na baba mzazi wa Zari the Boss Lady, huku mazungumzo yakiwa mazito. Diamond Platnumz ameonekana kuwa na heshima kubwa kwa baba mzazi Zari the Boss Lady. Maneno ya Diamond Platnumz ni kumrudisha Zari Tanzania. Diamond ameonekana akizungumza na kusema kwamba kwa sasa amebadilika, sio yule Diamond wa zamani, sio yule Diamond ambaye alokuwa akibadilisha wanawake kila wakati. Baba, nakuomba unipatie tena Zari. Nimekuja kwako ili unikabidhi mwanao. Mwanao ana sifa zote ambazo kama mwanamke anahitaji kuwa nazo. Alafu ukiangalia watoto tumezaa, lazima tulee watoto wetu. Yalopita si ndwele, nataka tujenge yajayo. Nimekuwa katika mahusiano mingi, lakini mahusiano na Zari the Boss Lady ni mahusiano ambayo katu siwezi kuyasahau. Ni mahusiano ambayo yamenipa changamoto kubwa sana toka tuachane na Zari the Boss Lady. Naona mapicha picha mingi ambayo yanaendelea kwa Zari, hivyo nikaona ni wakati muhimu mimi na Zari kuweza kurudiana. Naamini Zari ni mwanamke mrembo sana, hawezi kuchelewa kupata mwanamume. Kwa hiyo nakuomba unikabidhi tena mwanao, nirudi naye Tanzania. Na kuahidi nikiwa mbele ya mama yangu Sandra, kamwe sitomtesa Zari, kamwe sitokuwa na mahusiano na mwanamke mwingine. Baba yangu, nakuomba unikabidhi kipenzi changu, roho yangu, Zari the Boss Lady. Baada ya Diamond kutamka maneno hayo, baba yake Zari the Boss Lady ameonekana kufurahishwa na ujasiri wa kijana Diamond, huku akimwangalia kwa makini maneno yake. Baba huyo hakutoa kauli ya moja kwa moja kwamba amekubali Diamond arudiane na Zari the Boss Lady, ila alisema kwamba nitatoa tamko, nitatoa tamko. Ujue kweli mimi ni baba yake Zari, ila siwezi kufanya maamuzi peke yangu. Lazima tukiwa familia tufanye maamuzi kwa jambo hili ambalo limetokea. Najua unampenda sana Zari, naye naamini anakupenda. Kwa sasa tumwachie Zari asikilize maoni yake mwenyewe. Tukishamsikiliza ndipo tukiwa familia tutoe jawabu, kwani tunakumbuka ulimtesa sana mtoto wetu. Kwa kuwa ulikiri makosa, basi tutakufikiria. Kwa sasa Zari amekubali kurudi kwa Diamond Platnumz kuwalea watoto wao, kwani watoto wanamhitaji sana Diamond Platnumz baba yao. Huku baba mzazi wa Zari the Boss Lady akisema kwamba nitatoa tamko kwa kile ambacho umekiomba. Umetumia ujasiri mkubwa sana kuweza kunifikia. Hiyo inamaanisha kwamba unataka ya mambo yaishe, yasiwepo tena. Zile tafrani za mitandao sizipendi mwanangu. Umekuwa una miaka 30 na sasa wewe ni baba, unapaswa kuwa mtu mzima. Usipende drama za kwenye media, kwani ndizo ambazo zinaharibu penzi lenu. Usijali Diamond, naamini mambo yatakuwa mazuri kwa kuwa umekuja na mama yako. Hii ni jambo la heshima kubwa sana ambalo umelifanya. Niachie muda na wakati kufikiria hili jambo tena, kwani nakuahidi mambo yatakuwa mazuri. Ila nakupa mwezi mmoja tu unipe tarehe ya ndoa. Nakupa mwezi mmoja unitajie tarehe ya ndoa. Sitaki muishi na kuzaa mkiwa mnaishi kama wapenzi. Nataka muishi kama mke na mume, muheshimiane. Hilo ndilo takwa la kila dini, sio kuzaazaa tu, hiyo ni dhambi. Diamond amekubali masharti yote ambayo ameambiwa na baba yake Zari the Boss Lady. Tutegemee mwaka huu kuwa mwaka wa pekee sana kwa msanii Diamond Platnumz, kwani amepiga hatua kubwa sana mafanikio na kutaka kurudisha penzi lake na Zari the Boss Lady. Mpaka sasa Zari hakuonekana kusema chochote kuhusiana na kile ambacho kimetokezea. Tukae mkao wa kula kusubiria ni kitu gani ambacho kitaendelea. Maamuzi yatakayofanywa na mzee au baba wa Zari nitakujulisha. Ulikuwa na mimi TheOne Official, drop comment yako chini. Asante. Kupendwa ya TheOne Official, ikiwa ni mara kwa kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pamoja na kugusa alama kengele ili usipitwe na update mbalimbali ambazo zina trendi East Africa. Asante.